Tukiendelea tulipoishia katika habari yangu ya awali niliyozungumza na wewe, ilikuwa ni habari ya Irani kushambuliwa na Marekani pamoja na Israeli katika mashambulizi mfululizo ya nchi nzima. Namba ya vifo haijajulikana mpaka sasa, licha kuna uthibitisho tu ambao Irani wanauthibitisha wa vifo vya wanafunzi wengi ambao walilengwa kwenye chuo kimoja kule katika miji ya pembeni mwa Irani, lakini mashambulizi kote yameendelea. Na baada ya hapo, baada ya mashambulizi ya Marekani na Israeli kwenye ardhi ya Irani, Irani ilijibu mashambulizi kwa kuelekeza mashambulizi makali kwenye nchi zote za Gulf, zote za Gulf kasoro Oman peke yake. Irani imepiga Saudi Arabia, imepiga Qatar, imepiga Bahrain, imepiga Kuwait, imepiga UAE, imepiga Bahrain, imepiga Jordan, imepiga Syria, imepiga Israeli yenyewe na nchi zote za Kiarabu za Mashariki ya Kati. Naweza nikasema it's not all Middle East countries, lakini nchi za Gulf, ile Gulf states zinaingia zote, zile nchi saba za Gulf states, unaitoa Omani peke yake, wengine wote wameguswa na makombora ya Irani katika kile ambacho Irani wanasema kuwa tutajibu kila kilipotokea, yani kila lilipotokea ndio tutapojibu. Vyombo vya habari vya Israeli baadhi vinadai kuwa mashambulizi ya awali ya Israeli yalikuwa yamemlenga kiongozi wa Irani Ali Khamenei pamoja na washauri wake wengine, ambapo Irani bado inakanusha taarifa za kufahamu. Unajua, kuna wakati tunakuletea taarifa ili tujue yuko wapi au wapi, jitokeze ili tupate kujua uko wapi. Kuna wakati tunaweza tukatoa taarifa ikaja kwa staili hiyo, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya Israeli na mitandao ya Israeli inasema kuwa malengo kamili na taarifa iliyochapishwa kwenye mlidhani, mliona picha ya satellite iliyochapishwa na Reuters, walichapisha ile picha ya satellite inaonyesha mashambulizi kwenye nyumba ya Khamenei, kwenye ofisi na nyumba yake Khamenei ambayo ilikuwa imeshambuliwa vibaya. Wanasema kuwa wanahisi Ali Shamkhani atakuwa mmoja wa walengwa wakubwa alikuwa pale. Shamkhani ni chief advisor wa Khamenei, mshauri wake wa masuala ya kiusalama wa Khamenei. Lakini katika kitu ambacho kimeonekana kwenda mbali zaidi ni mashambulizi ya Iran. Wachambuzi wengi, watu wa kawaida, baada ya mashambulizi ya awali ya Marekani na Irani, wengi hawakutegemea kuwa huenda Irani ingejibu kwa kiwango ilichojibu. Nadhani Irani waliusoma mchezo ulivyokuja, halafu wakaamua kuwa ngoja tuifanye vita vile, yani sisi tunavyosikia ije. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kuisambaza vita. Wameisambaza vita kwenda kwa miji mingine, yani nchi zingine, na kile ambacho Irani wametoa katika taarifa ya muda mchache uliopita ni kuwa wanasema kuwa wamepiga, hawakushambulia nchi yoyote ila isipokuwa wamepiga kambi za Marekani zilizopo katika nchi hizo. Saudi Arabia, Qatar na UAE kwa pamoja zimetoa taarifa ya kulani mashambulizi ya Irani katika nchi zao. Sitaki kusema upande wa pili wamesemaje, kwa sababu Irani walikuwa wenye kile unaweza kusema kuwa ambacho self defense ambayo inakubalika, yani kuwa unapokuwa uko kwenye tishio unaweza kujilinda binafsi. Kwa hiyo Irani wanaweza kutafsiri kuwa Irani walikuwa wakijilinda katika kujibu kitu kama hicho. Sasa mashambulizi ya mapema yaliyoelekea Doha, mfumo wa ulinzi wa anga wa Doha uliweza kuyapangua na Doha wakatoa taarifa nyingine kuwa tumezuia haya mashambulizi kabla ya Irani kufanya mashambulizi mengine kuelekea Doha, kwa sababu mashambulizi mawimbi sita ya mashambulizi yalielekezwa Doha kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani. Baadaye taarifa za mitandao zikasema kuwa kama walikuwa wamepiga rada ya Kimarekani iliyopo, rada moja ya rada kubwa kabisa ambayo imekuwa rada kinara wa vita ikiongoza vita kutokea kule Qatar, ina uwezo wa kwenda kilomita 5,000 kusoma kila kitu. Baadhi ya vyombo vya habari vikaanza kusema kuwa Irani walikuwa wameipiga ile rada ya Marekani iliyopo kule Qatar, lakini baadaye hata mwandishi wa habari wa Al Jazeera aliyopo Doha akaja kuthibitisha hilo kuwa ni kweli Irani walikuwa wamelenga rada ya Kimarekani iliyopo Doha. Kwa hiyo hili ni moja ya pigo kubwa sana. Lakini Channel 9 ya Israel asubuhi au mchana ilithibitisha kuwa kulikuwa kuna mashambulizi ya Irani yaliyoelekezwa kwenye meli ya Abraham Lincoln ya Marekani. Majibizano ya mashambulizi yameendelea mpaka jioni hii.
Nikiangalia mubashara hapa naona anga ya Tel Aviv ina intercept makombora, na nikiangalia upande mwingine naona muda mchache uliopita Irani pia wamepangua makombora ambayo yalikuwa yameelekezwa Irani kabla Khalil wanakuambia muda mchache uliopita. Kwa hiyo ni kama hali si hali, lakini kwa muda mfupi uliopita mashambulizi mabaya yalielekezwa Abu Dhabi. Abu Dhabi kwenye Falme za Kiarabu, mashambulizi mabaya yalielekezwa kule, na video zimeonekana za mashambulizi ambayo yamepiga Abu Dhabi. Hali kadhalika Dubai under fire. Ni kitu ambacho hukitegemei, lakini ndio kimetokea. Mara zote, mara nyingi unaweza kuona kuwa kuna miji ambayo special imekuwa ikiepushwa na mizozo ya hapa na hapa. Haijawahi kutokea katika mizozo ya Mashariki ya Kati kuingiza moja kwa moja, hasa miji mfano ya Imarati imekuwa ni miji ambayo imejikinga sana na hili, lakini mara hii imekuwa ni miji ambao wahanga kweli kweli, kwa sababu mji mkuu wa Abu Dhabi ambao ndio mji mkuu wa UAE umeshuhudia wimbi la mashambulizi makubwa na milipuko mikubwa ikienea. Lakini mashambulizi ambayo yamefanyika jioni hii katika muda wa magharibi, mashambulizi yameelekezwa Dubai, imeonyesha milipuko mbalimbali ya Dubai na hali ya taharuki katika jiji zima. Safari zote za ndege kuingia katika nchi hizi zote zimekanseliwa, nchi zote anga zimefungwa, na ndege nyingi ambazo zilikuwa zinaelekea Mashariki ya Kati zinaelekezwa katika viwanja vya ndege vya Istanbul, Uturuki, lakini kiwanja cha Muscat ndio ambako kwingine kunaelekezwa. Naweza kusema Mashariki ya Kati zaidi viwanja kama viwili vinatumika, au upande wa pili wa Masri na nchi zingine ambazo hazijaingia moja kwa moja. Mzozo huu umezivuta ndani ya mgogoro zaidi ya nchi 9 zimeingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja, kitu ambacho kiongozi wa Irani Khamenei alikitoa awali kuwa ikiwa tutashambuliwa basi kila aliyeshiriki kutushambulia na sisi tutamgusa alipo, yaani tutafata kambi zote za Kimarekani zilipo katika nchi zote. Sasa hizi nchi zote zimehusika moja kwa moja kwa sababu tu zina kambi za kijeshi za Marekani, yani zimehifadhi wanajeshi wa Marekani. Mpaka sasa pande zote zimekuwa hazitoi namba ya majeruhi na vifo. Irani wametoa taarifa ya awali wakasema kuwa wimbi lao la kwanza la mashambulizi limekwisha kukamilika. Wimbi la kwanza la mashambulizi ambalo lilielekezwa kwenye nchi takriban 9, kwa sababu Irani wamepiga Qatar, wamepiga Iraq, wamepiga Kuwait, wamepiga Syria, wamepiga Jordan, wamepiga Israeli, wamepiga Bahrain, wamepiga UAE, wamepiga nchi gani ya tisa, nchi ya tisa ambayo inaweza ikaingia ni kati ya Lebanoni na Yemen. Inaweza ikakamilisha nchi 10 kuingia kwenye mzozo. Na Jordan, sorry, ya tisa ilikuwa ni Jordan. Sasa kuna nchi mbili ambazo zimeonekana kama hazipo, lakini Iran tayari kafika Syria, kaisha gonga Syria. Sasa haijajulikana kuwa ambayo nchi ambayo tunaweza tukaiona bado haijaingia kwenye mzozo wa moja kwa moja, licha kuwa Israel ameshambulia Lebanoni. Kwa hiyo unaweza ukakusanya ule mkusanyiko wa nchi zote zimekuwa tayari zimeingia kwenye mzozo, wastani nchi 10 sasa ukihesabu kwa pamoja unaona kama nchi 10 zimeshaingia. Kwa hiyo yamebaki labda ni Yemen ambaye pia anaweza akaingia ikawa nchi ya 11. Kwa hiyo unaweza ukaona upana wa mzozo. Upana wa mzozo ni mzozo mkubwa sana ambao umeenea kwenye nchi nyingi sana kwa wakati mmoja, na tayari nimeona taarifa ambayo ya Qatar na washirika wengine wakitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa haraka linapaswa kuitisha kikao cha dharura kwa ajili ya kujaribu kutatua hili swala. Lakini upande wa pili wa Marekani na Israeli, nimeona taarifa ya moja wa makamanda wa CENTCOM ya Marekani wanasema kuwa wataendelea na mashambulizi mpaka pale watapoona inahitajika. Ni kauli ambayo pia ilitajwa na Waziri Mkuu Netanyahu. Wito uliotolewa na Donald Trump wa raia wa ndani wa Irani kuingia barabarani kufanya maandamano ni kama vile haujaitikiwa mpaka muda huu, kwa sababu hakuna maandamano yoyote yanayoendelea ndani ya Iran. Nadhani hii ilikuwa ni moja ya turufu kubwa sana ambayo ilikuwa ikitegemewa na upande wa pili, ambao kuwa huenda tungepata usaidizi wa ndani, kwa sababu kumekuwa na wito wa makusudi. Ukisikiliza hotuba ambayo alitoa Waziri Mkuu Netanyahu, alikuwa akiwahimiza wa Irani kuwa anawaambia ni wakati wenu sasa wa uhuru wenu, mnapaswa muingie barabarani hivi sasa kwa ajili ya kufanya mapinduzi na muende mkavamie ofisi za serikali, na sisi tutawasaidia kwa njia nyingine. Hali kadhalika Donald Trump mapema alitoa hotuba ya namna hiyo kuwaambia raia wa Irani kuwa ukombozi sasa unakuja na mnapaswa mufate ili muweze kupata huo ukombozi. Sasa wito huu umekuwa haujaitikiwa kwa namna yoyote na watu wa Irani, na inaonekana wazi kabisa kuwa kile ambacho walikuwa wamekikusudia, kwa sababu ukisoma vyombo vya habari vingi vya magharibi au vyombo vya habari vingi vya Israeli walikuwa wanaamini kuwa ni vigumu sana kubadili utawala, yani ni vigumu hilo kubadili utawala, lakini wanaamini kuwa walikuwa na nafasi ya kusababisha machafuko, ile chaos, yani walikuwa na uhakika kuwa kwa ufadhili waliofanya wanaweza ukaleta machafuko. Lakini mpaka jioni hii ambayo tulitegemea kuona kuwa baada ya wito ule huenda kungelipuka zaidi, kwa sababu raia wa Irani ambao walio nje ya nchi ya Irani ambao wanaipinga serikali ya Khamenei wamefanya maandamano kwenye miji mbalimbali ya magharibi wakiungwa mkono na serikali za magharibi katika mpango wa maandamano ambayo yanaonekana kuwa wanafurahia na wanashangilia mashambulizi ambayo mfano kama Reza Pahlavi ambaye muda mrefu amekuwa akiomba Marekani, akimwomba Donald Trump kuingia kufanya mashambulizi katika nchi yake ya Irani ambayo alitoka toka akiwa mtoto mwaka 75. Sasa amekuwa akiomba Donald Trump fanya hivi ili wakomboe watu wa Irani. Sasa ni kama wito wa ndani kuwa umekaa pembeni, lakini kiakili tu inakuingia kuwa tafsiri yoyote ya ndani ya Irani ambayo itaashiria maandamano, mfano raia wa Irani ambao watakusanyika hivi sasa kwa kuitikia maandamano kwa mujibu wa serikali au kwa mujibu wa kile kinachoonekana, watatafsirika kuwa wahaini, kwa sababu hawa ndio wanaofanya kazi pamoja na washirika wa nje kwa ajili ya kuhujumu taifa lao. Kwa hiyo unaweza ukawaelewa tu Irani inaweza ikachukua hatua gani ikibidi kufanya hivyo kwa hawa watu. Kwa hiyo hali ndio hivyo, lakini Irani wameahidi kuwa jioni hii watarudi tena katika mashambulizi ya awamu ya pili ambayo wanakusudia kuyafanya mashambulizi ya awamu ya pili. Sasa mashambulizi ya awamu ya pili huenda yakawa usiku, na mpaka sasa hatujui huu mzozo utakwenda kuchukua siku ngapi. Je, tunaweza tukashuhudia mzozo wa siku zaidi ya 12 kama vile ulivyokuwa awali? Lakini tunaweza tukashuhudia mzozo gani? Je, unaweza ikawa mzozo mfupi zaidi au itakuwaje? Kwa sababu hivi sasa tunazungumza kuwa ni kila kitu kimesimama Mashariki ya Kati, eneo kubwa la Mashariki ya Kati, miji mingi imesimamisha kila kitu. Kitendo tu cha kufunga anga maanake umesimamisha kila kitu. Tayari karibu nchi zote zimekwisha tangaza watu ambao labda kwenda makazini, shule, vyuo, kila kitu vyote vimetangazwa kuwa vitafungwa mpaka pale watapopewa taarifa nyingine. Popote mlipo duniani mnaona kuwa ndege kuelekea Mashariki ya Kati njia haziingiliki, hakuna ndege zinazoelekea Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hii inakupa hali ya tofauti, lakini hali kadhalika ndani ya Israeli pekee nimejionea kitu kingine ambacho tofauti, nilitegemea tofauti, kwa sababu unajua baada ya 12 Days War tuliona Marekani pamoja na Israeli wakitumia muda mwingi sana kurekebisha mifumo ya ulinzi wa anga ambayo waliona kwenye 12 Days War kama ilikuwa ikivuja au ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo wakaamua kuona kuwa tunapaswa sasa turekebishe hii mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa mifumo ya ulinzi wa anga ambayo wameirekebisha naona inavuja kwa sababu nikitazama hapa naona kuna mubashara Haifa tayari mashambulizi yamepiga na yameharibu vitu, lakini tumeona baadhi ya makombora yamepiga Tel Aviv, maybe usiku tukashuhudia tena mambo mengine zaidi ambayo yanaendelea, lakini tumeona mashambulizi mabaya pia yakielekezwa kule Tabriz. Lakini nimeona kaskazini mwa Israeli pia na kwenyewe kumefanyika uharibifu mkubwa sana ambao unaonekana wa makombora mengi yamefika. Sasa nimekuwa nikiwaza tu kuwa kile ambacho Marekani na Israeli wakifanya kwa muda mrefu, kwa sababu Marekani aliongeza mifumo miwili ya ulinzi wa anga. Kuna mfumo ulikuwa unaenda Ukraine ukahamishiwa kupelekwa huku, mfumo wa THAAD ukapelekwa ukafungwa, ukafumwa, ukawekwa mfumo wa Patriot mwingine ukaongezwa. Lakini mara hii Israeli alikuwa anaingia kwenye vita na ile laser beam, unajua ile mfumo wa laser ambao ndio Netanyahu aliutangaza kwa mbwembwe kuwa ni mfumo bora sana ambao una uwezo kupangua makombora hata bila kukutana nayo, kama vile ni mfumo wa leza tu ambao utaweza kuyashusha makombora. Lakini tunachokiona mpaka hapa mwanzo ni kuwa makombora yanapenya na yanafika kwenye maeneo ya Israeli na yanaonekana yanapiga. Sasa uboreshaji wa hii mifumo haujaeleweka kabisa kuwa huu mfumo ulikuwa unatengenezwa kuelekea wapi. Hali kadhalika Irani ilikuwa imesema kuwa imeboresha mifumo yake ya ulinzi wa anga hasa katika 12 Days War. Unajua mfumo wa S-300 ambao ndio ulikuwa wa kwanza kuguswa, huu ni mfumo wa Urusi ambao ndio kwanza ulianza kuguswa katika mzozo wa ule wa Juni, ule wa vita ya siku 12, na Iran wakasema kuwa tutaurekebisha ule mfumo wetu, lakini Iran wamekuwa wakitumia zaidi mfumo wa Bavar 373 ambao ni wa kwao, na wao wanaonekana bado kuna vuja kwa nafasi kubwa kuna vuja. Vyombo vya habari vya Israeli vilithibitisha kuwa kulikuwa kuna mashambulizi yameelekezwa kwenye meli za kijeshi za Marekani ikiwemo meli ya Abraham Lincoln. Tahadhari imezidi kutolewa na watu ndani ya Israeli wametakiwa wakakae kwenye zile banka zao, lakini tangazo lililotolewa na Dubai pia limewataka raia watulie na wakae chini katika majengo mengi wakae chini ya ardhi, kwa sababu majengo mengi yaliyojengwa Dubai pia yana nafasi ambazo ziko chini ya ardhi. Kwa hiyo wametakiwa wakakae huko, lakini tangazo hili limekwenda sambamba na nchi zingine ambazo zimetangaza kusitisha baadhi ya vitu vingi sana ambavyo huenda vingenani. Kwa hiyo bado tunaweza kusema kuwa homa kali inagonga Mashariki ya Kati na homa kali inaendelea Mashariki ya Kati katika kipindi ambacho hatuelewi mustakabali wa Mashariki ya Kati utakuwa upi, lakini hesabu ambazo Israeli na Marekani wamezipiga, labda sijui, maanake mimi nilizipiga kuanzia mwanzo na nikasema sijui, kwa sababu tusimalize maneno, maanake huko mbele hatujui nini kitatokea, lakini kwa kile ambacho Iran walichokionyesha na jinsi walivyotanua mgogoro, ni vigumu sana kwa mgogoro wa namna hii kuona ukiendelea sana, kwa sababu washiriki wa mgogoro wamekuwa wengi, halafu ukiangalia kuwa washiriki wa mgogoro ambao wameingia mara hii wengine pia si watu wa vita, si watu wanaotaka kuona vita, si nchi ambazo zimezoea kuona makombora, si nchi ambazo ni nchi ambazo zinataka starehe, ni nchi ambazo zinataka kuona raha, na nchi ambazo zinaona raia wake wanastahili kuona vitu vizuri tu, hawapaswi kuona mambo magumu magumu. Sasa ndiyo nchi ambazo zinashuhudia haya mambo magumu, kwa sababu kulenga miji kama Riyadh ambao umeshuhudia makombora yakitua, kulenga mji kama wa Doha ambayo kwa mara ya pili ya tatu sijui unakutana na haya mashambulizi, kulenga miji kama mji wa starehe kama Abu Dhabi ambao wao wanautukuza sana katika miji yao ya UAE, kulenga mji kama wa Dubai, hii ina ishara ambayo kuwa inaleta taharuki, kwa sababu hii ni miji ambayo ya uwekezaji, miji ambayo wafanyabiashara wanakwenda kwa ajili ya kufanya biashara, miji ambayo mtu anahisi yuko salama kuliko sehemu nyingine. Mji kama Manama wa Bahrain na wenyewe umeguswa moja kwa moja na mlipuko mikubwa imesikika kule Bahrain. Kwa hiyo hii sidhani kama inaweza ikaleta mzozo wa muda mrefu zaidi, na kile ambacho niliwaambia kwenye mazungumzo yangu ya mchana niliwaambia kuwa kumwondoa Rais Saddam Hussein wakati akiwa na virusha makombora 19 pekee iliwachukua NATO na washirika wa Marekani na wengine siku mwezi mmoja na wiki moja na siku moja kumwondoa. Sasa sisemi kuhusu Irani ambayo inakujibu na inakufata ulipo, yani ina uwezo kukufikia popote ulipo. Yani Irani unaposhambulia popote inafika, yani makombora yake yanafika popote. Yani Irani anasema kila aliyerusha jiwe tutamrudishia jiwe lake, maanake Irani kila jiwe wamelirudisha lilikotoka. Sasa utachukua muda gani ili uweze kutimiza kile ambacho nakiona? Kwa hiyo unarudi pale pale kwenye kile kitu ambacho huwa ninakiongea kuwa vita zote ni malengo. Kama huwezi kutimiza malengo ya vita, hujashinda vita, haijalishi umeua watu wangapi. Vita ni malengo. Kwa hiyo Marekani na Israel wasije kutubadilishia mbele malengo ya vita, kwa sababu tunafahamu malengo yao ni ya kubadili utawala wa Irani. Wasipotimiza kubadili utawala wa Irani, wasituletee hadithi yoyote ya kusema kuwa tumeshinda kwa sababu tumemuua fulani na fulani. Hiyo utakuwa hujashinda, kwa sababu umeenda kinyume na malengo uliyotuambia. Jamani, asanteni, nashukuru sana, na update zitaendelea kuja hapo baadaye.